Mungu anatuma watumishi wake mara kadhaa wakuhubirie. Umehubiriwa mara kadhaa lakini bado hautaki kugeuka. Ninawi jioni ya leo nataka nikuambie geuka. Kama yako mambo ambayo yamesalia kwako, simama yatengeneze hayo. Anasema wewe mwenye kukesha, acha kiburi cha uzima. Inawezekana ni kweli kwa jinsi ya mwili umefanikiwa sana, inawezekana ni kweli kwa jinsi ya mwili viko vitu ambavyo kwako sio shida, lakini bado viko vitu vya kimungu haviko sawa kwako. Sikiliza nikwambie, nilikuwa naambia tu siku moja, wako watu wengine wako ndani ya kanisa wanajivuna kwa sababu waume zao wanafanya kazi kwenye makampuni fulani, wanajivuna kwa sababu waume zao wameajiriwa serikalini, wanajivuna kwa sababu waume zao ni wafanya biashara, wao wana watoto hawana shida, wana uwezo wa kulipa karo za watoto. Nataka nikwambie, Mungu ana uwezo wa kuondoa haya mambo dakika mbili yasiwepo yote, madam tu viko vitu vya kimungu havijatimilika kwako. Hata jioni ya leo usiringie mambo ya dunia hii, hayo yanaisha. Na ndio maana Biblia inasema kwamba dunia na mambo yake yote vitapita, lakini jina la Bwana litadumu milele. Hivyo kuna kila haja, kuna kila sababu ya kumtaka Mungu na nguvu zake, ya kumtaka Mungu na wokovu wake. Nataka nikwambie, ukimtaka Mungu na nguvu zake, utaona uzuri wake kwenye maisha yako, utaona uzuri wake katika maisha yako. Lakini ukikataa, Mungu atatenda kitu juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, nilikwambia kwamba kuna watu wengine huwa wanajivuna eti wana bima ya afya, yaani na uhakika wa matibabu. Nataka nikwambie bima ya afya haiokoagi uhai wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bima ya afya haiokoagi uhai wa mtu. Watu wanakufa na bima za afya wanaziacha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wana kiburi kwa sababu wana account benki zimetuna, zimejaa. Yaani kwenda kudraw milioni 1, milioni 2 sio shida, lakini haijawahi kuwasaidia hao watu wakawa salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Watu na fedha zao walizonazo benki zinaishia kulipia mitungi ya kupumulia hospitalini. Imefika hatua mapafu yamebana, hawezi kupumua, anawekea mitungi ya kupumua, zile hela zote zinaishia kulipia ile mitungi na anakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nakwambia juzi hapa, sijui ni hapa sijui ni wapi, nilikuwa naambia kwamba kuna mzee mmoja amepata ajali juzi tu hapo mbugani. Nisikitika sana yule mzee. Alikuwa ni mwalimu, amestaafu, amepewa pensheni yake, ipo kwenye akaunti, hajatoa hata 100. Familia inajipanga, sijui familia, sijui wafanyakazi wenzake wanajipanga kumfanyia sherehe ya kumpongeza kustaafu. Sasa anavuka ng'ambo ya barabara, sio kanunua kitu gani kwenye duka lingine, akapigwa na gari hapo hapo, na hela ziko benki. Amefanya kazi miaka yote serikalini, mwisho wa siku hafaidi yale matunda ambayo alizani mwisho wa siku atayapata. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka ni kwamba walikuwako watu ambao wana mipango mingi kwenye maisha ya mafanikio, walikufa hawajatimiza mipango ya kwao. Nenda makaburini kaulize kama yatasema. Watu walikufa wameacha mipango. Watu walikufa wameacha biashara, watu walikufa wameacha wake zao, watu walikufa wameacha ume zao, watu walikufa wameacha makampuni. Walikufa hao watu, na inawezekana walipokufa wao hawakujua kama majira yanafika ya kwao kuondoka ulimwenguni, lakini yako majira ya kuondoka. Na ndio maana kwa kutambua hayo, Mungu anasema kabla haya watu hawajaondoka kwenye ulimwengu, Yohana, nenda kaliambie kanisa la Sardi, nenda kaliambie Yeremia, kaliambie Yerusalemu ya kwamba nakukumbuka hisani ya upendo wa uposi wako, ya kwamba Yona, nenda kaseme na Ninawi kabla sijatuma moto, kabla sijaangamiza Ninawi, nenda kaseme nao. Nuhu, nenda waambie hao watu, waambie watengeneze safina, wasipotengeneza wajue kwamba kio kiama kinakuja juu yao. Rutu, zungumza na Sodoma na Gomora ya kwamba kabla sijanyesha mvua na kiberiti cha moto katika Sodoma na Gomora, sema nao kwanza, ili nitakapokuja washangae watu. Nataka nikuambie mwana wa Mungu, majira yamekwisha, majira ya ulimwengu huu yamefika mwisho. Usipotambua nyakati, usipotambua majira, nataka nikwambie utaondoka muda sio ya kwako. Utashangaa hauko, uko wapi haijulikani. Utashangaa mtu ambaye uko unamtegemea, huyo ndiye amechomoka kabisa. Kuna mtu anadhani kesho ni ya kwake, lakini asijue sio ya kwake. Mtu anajisahau, anadhani nilivyouza leo na kesho nitauza, nilivyoacha duka langu salama nitalikuta na kesho. Nataka nikwambie yanaunguaga moto hayo. Bwana Yesu asifiwe.
Nilipoondoka nyumbani kwangu asubuhi, nikirudi jioni nitakuta pako salama. Nyumba zinaunguaga moto. Utarudi kwenye upangaji tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ukitambua yote hayo, una kila sababu ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli, madamu amekupa uzima. Kanisa la leo halitambui hayo. Watu wana uwezo wa kuvaa, wana uwezo wa kula, wana uwezo wa kusuka, wana uwezo wa kwenda saluni kila wiki, wanasahau mambo ya Mungu. Nataka nikwambie, kuna wakati kichwa chako kitaota kipara, hautakuwa hata nywele za kusuka. Kuna wakati utatamani ule, lakini havitapita kinywani mwako. Watu wanavuna mpunga wanajaza ndani mastore si na nini hivi na hivi hivyo. Sasa kuna mtu mmoja akawa amelima hivyo mpunga wake akavuna majunia yakajaa ndani ya mpunga. Akasema, oh haleluya, mwaka huu niko vizuri. I say, kabla hajara junia hata moja akafa. Na mpunga umejaa ndani. Kilichofanyika msibani ndo anakoboa huo mchere wa kupika msibani. Uone sasa jeuri ya mwanadamu inapoishiaga. Ni kweli umelima lakini hutakula. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli umepanda, watavuna wengine huko umepanda. Kwa sasa watu kwa wanajifariji kwamba jamani, yani bahati nzuri marehemu alilima sana mpunga. Unajua tungepata tabu chakula cha msibani. Tunalima ili tule kwenye misiba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna vitu unawekeza watakula wengine. Sisemi kwamba tusiwekeze, lakini unapowekeza kumbuka kwa Mungu kwanza. Kumbuka kwa Mungu kwanza. Leo watu wako busy na shughuli zao, wamesahau za Mungu. Wamesahau za Mungu. Na ukiwaambia habari za Mungu ni kana kwamba wanapoteza muda. Na ndio maana wengi wanadhani kwamba wanakuja kanisani ni watu ambao hawana shughuli za kufanya. Yaani kwa hiyo sisi tuko hapa ni kama hatuna kazi vile, yani tumeshapoteza mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Utakufa maskini, unahudhuria ibada zote za katikati ya wiki. Hey, subiri ndugu yangu. Sisi tunachanganya akili hapa. Sio na mwezi nishauza mafungu matatu ya mchicha. Ukiangalia ni kweli ameshauza mafungu matatu. Wewe wako kuna nyauka pale. Sasa na mimi wiki ijayo siendi. Ni uzepo. Na utauza kweli usipoenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usipojiongeza, kwa tambua akili mwako kwamba mimi Mungu ameniokoa, nifanye nini kwa ajili yake? Viko vitu vya kimungu sijavifanya mpaka leo, nifanye ili hata nikiondoka nimeacha alama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiza nikwambie, kuna kwenye misiba mingine watu wanalia kwa sababu wanaona marehemu kuna vitu alivifanya, kutokuwepo kwake kuna mambo yatapunguka. Kuna mambo yatapunguka. Lakini kuna wengine watu wanalia tu alimradi huyu mtu ulikuwa naye, lakini wanasema ameondoka basi tutamkutaga huko. Misiba inatofautiana pia viwango vyake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ujiulize wewe, katika kazi ya Mungu mimi nikiondoka watu watalia kwa sababu nini nilifanya kwa Mungu? Nini nilifanya kwa ajili ya Mungu? Kwamba huyu yupo sasa, hii vitu vitapelea, havitaonekana tena. Kwa ni bora mtu akafahamu yote hayo, lakini kanisa la Mungu halielewi. Linajua kwamba kesho ni ya kwake. Nataka nikwambie kesho sio yako.